Mchungaji, nimekuja. Umefanya wewe. Hivyo mtumishi wa Bwana, kumbe muongo mkubwa. Pinduka hapo. Kazike huko. Anasema kwa lile lililotokea, anasema hivi, kanisa likawa na hofu ya Mungu kwa yale yaliyokuwa yanatokea. Wakati ule Anania amekufa, akaja na mkewe na akafa, mmekubaliana kumdanganya Roho wa Bwana. Wanaulizwa kitu wanasema uongo, hawasemi kweli. Anasema jamani, hamkumdanganya mimi, mmemdanganya Roho wa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Tuwe wa kweli kanisa, tupone, tuwe wa kweli. Haleluya, tupone kama tunataka kwenda mbinguni na kuwa na tabia ya kiungu. Jamani, hivi tabia vidogo vidogo vitatupeleka jehanamu. Tapiga pambio hapa, lakini mwisho wa siku jehanamu hiyo inakusubiri. Kwa nini? Ndio maana anasema wachungeni sana wale mbweha wadogo wadogo, wasije wakashambulia shamba la mizabibu wakamaliza. Vimbweha vidogo vidogo ni vitu vidogo vidogo vinadhoofisha wokovu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Ishi maisha ya haki, ya ukweli na ya haki. Jambo jingine, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu mwaminifu, hiyo ni tabia yake ya uaminifu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Isaya 25:1, Ufunuo 3:14 na Ufunuo 19:11. Isaya 25:1, Ufunuo 3:14,
Isaya 25:1 sema, Ee Bwana, wewe u Mungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli.
Ufunuo 19:11. Bwana asifiwe. Jamani, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Hayo mengine utasoma mwenyewe. Uaminifu ni tabia ya Mungu. Na sisi kama wana wa ufalme, wana ambao Bwana Yesu ametununua kwa gharama kubwa, tunapaswa kuwa na tabia ya kiungu ya uaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo watu wengi si waaminifu. Hatuko waaminifu. Hatuko nini? Waaminifu. Wanafunzi, mnatakiwa kuwa waaminifu. Ukiwa shuleni, ukiwa boarding, lazima uwe mwaminifu. Umeenda mbali na wazazi wako na wachungaji na washirika wenzio, lazima uwe mwaminifu. Maana huko huko Mungu yupo anakuona. Ndio maana Yusufu anafika mahali anamwambia, nitafanyaje ubaya huu nimkose Mungu? Yuko kwenye nchi ya ugeni, lakini bado ile hofu ya Mungu, uaminifu wake kwa Mungu uko ndani yake. Anaona hawezi kupoteza uaminifu wake, kwamba yuko ugenini, haonekani na ndugu zake, basi afanye vile ambavyo. Tena alikuwa na nafasi nzuri, bosi wake hayupo, amebaki yeye na mama wa nyumba. Kama vijana wa sasa angesemaje? Baraka Kangala, hebu nisaidie, angesemaje vijana wa sasa? Maana najua si wazee wa zamani. Angesema zari hilo, yaani nimelipatia zari. Bwana asifiwe. Maana amepata limama la mke wa waziri, nini, mke mkuu wa nchi. Kwa hiyo si hata hela unapewa jamani, si ndio hivyo? Hata hela linakupa. Angesema hapa nimeula. Kama ni watoto hata kufanya kazi, maana wale wavivu ndo wanaoolewaga. Na Yaani wale wavivu vivu wale wanaolewa na mamama yenye hela. Kuna vijana wavivu wa kufanya kazi. Sasa akipata jimama kama hilo, nasema hapa nimepata zari nani, kama anavyosema nani Baraka hapa. Yusufu angesema nimepata zari hapa sasa maisha si ndo haya. Lakini Yusufu anasema hapana, siwezi kumkosa Mungu wangu.
Hey!
Alikuwa mwaminifu hata kule ambapo alikuwa.